Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nguo za mitumba katika soko la Makumbusho jijini Dar es Salaam wameelezea hali mbaya ya biashara inayotokana na ukosefu wa wateja na hivyo kusababisha kuwepo kwa mdororo wa kiuchumi miongoni mwao. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema kama hali itaendelea kuwa hivyo, watalazimika kuangalia namna nyingine ya ama kubadilisha aina ya biashara au kuacha kabisa kutokana na nguo zao kukaa muda mrefu, wakati mwingine huchakaa na kushindwa kuuzika.
Kwa kawaida tulikuwa hapo mwanzo tulikuwa tunauza kuanzia milioni, milioni na nusu, 500,000, yani kiwango cha chini kabisa, kima cha chini kilikuwa ni 500,000. Lakini sasa hivi kima cha juu ambacho kikipata unafurahi 500,000 kikweli. Yani mpaka uje ufikishe 500,000 hiyo kwa hapa sokoni ninapojua mimi inakuwa ni ngumu sana.
Hali ya biashara kwa sasa hivi ni ngumu kusema kweli. Hali ya sasa hivi imebadilika tofauti na zamani. Ni kweli watu ni wengi, lakini wengi wao ni wanakuwa katika hali wanakuambia hali sasa hivi imekaba, hela hakuna nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo unakuwa unapopata unashukuru. Hali sasa hivi ni ngumu kwa sababu uchumi umepanda.
Biashara kwa kweli hapa imekuwa ngumu kidogo kwa msimu huu kutokana na kwamba mzunguko wa watu hapa sokoni umekuwa ni mdogo. Ile hali ya kipindi cha nyuma kwamba mzunguko wa watu ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa sasa umepungua kidogo. Watu nahisi wako busy sana shughuli zao na mihangaiko yao ya kila siku. Ni majukumu ya kila siku, ni kwamba sababu saizi hali kidogo ya uchumi imekuwa ngumu, kwamba wengi sana wanajikita katika kutafuta kipato kwa ajili ya familia zao. Kwa wengi sana wapo katika kushughulikia mihangaiko ya kila siku kupata kipato cha kila siku. Kwa hata ile movement za kila siku kwenye biashara kuja kuangalia nini na nini zimepungua.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa dini hapa nchini wameshauriwa kuwapa elimu waumini wao ya namna ya kuishi na jamii zinazokabiliwa na matatizo mbalimbali yakiwemo yale ya ulemavu ili waweze kuishi vizuri na jamii hizo bila ya kuwabagua au kuwanyanyapaa. Akizungumza na waandishi wa habari leo kuhusu maadhimisho ya siku ya 40 ya Ali Imam Hussein, kiongozi mkuu wa Kiislamu wa madhehebu ya Shia Ithnashir, Sheikh Hemed Jalala amesema ni vyema viongozi wa dini wakatumia hekima na busara kuwajengea vijana fikra ya kuwa na umoja na mshikamano na uzalendo wa kudumu katika taifa lao.
Al-Imamu Al-Husain alayhi salam katika kipindi chake alichotoka, moja ya somo alilolisomesha ilikuwa ni kuondoa kuwanyanyapaa watu, ilikuwa ni kuondoa kuwatenga watu kwa mapungufu yao waliokuwa nayo. Tusiwatenge watu, tusiwanyanyapae watu, ima kwa umaskini wao, ima kwa ufakiri wao, ima kwa magonjwa yaliyowazuka waliokuwa nayo, wa ima kwa mapungufu walioumbwa nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunao watu wa aina tofauti. Leo tunao walemavu wa ngozi, tunao vile vile vijana walioathirika na madawa ya kulevya. Je, sisi kama jamii ya watu wenye mtazamo, wenye fahamu, tunayo haki ya kuwatenga? La. 40 ya al-Imam al-Husaini, moja ya darasa zake, watu hawa hawaruhusiwi kunyanyapaliwa kwa sababu ya mapungufu yao waliokuwa nayo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kipande cha barabara kinachoanzia Manzese kanisani mpaka kituo cha Mburahati Madoto jijini Dar es Salaam kimelalamikiwa na madereva mbalimbali wa vyombo vya moto kutokana na kuwa na hali mbaya inayosababishwa na uchakavu wa barabara katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara hiyo wameeleza namna wanavyoharibu magari yao kutokana na uchakavu wa barabara hiyo na kuiomba serikali kuifanyia ukarabati wa awali ili waweze kupita kwa usalama zaidi.
Barabara hii mbovu kweli, inavunja vunja maspringi nini. Mvua ikinyesha gari zenyewe ndio hivyo zinakuwa naingia maji na kuwa zitembei, yani kwa ufupi. Kituo hapa kusema ukweli gari zote zimesajiliwa hapa Mburahati ziishi hapa, lakini hapa watu ndo kama hivyo sasa hivi haziwezi kuishi hapa, watu tunaenda Manzese huko.
Kiufupi baba Mburahati ni mbovu kuanzia Festini mpaka kuanzia Semidizini mpaka hapo kote Madoto mpaka kwenda juu kote baba ni mbovu. Sisi tunavyoasilika sana tukivunja springi, matajiri wengine wako hawaelewi, wengine wanaelewa ila wanasema sema sana. Na sisi tunapagawa kikazi.
Kote ni kubovu, tena kubovu mno. Yaani kubovu tunahatarisha hata sisi maisha yetu hapa. Kwa sababu daladala zikikimbizana, wengine bodaboda huko wanakuwa wako hatarini.
Yaani tunaweza siku ukapata ajali ukasikia bodaboda watano 10 wamekufa hapa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.